Mimi ni Mzee Hamisi Shabani Saidi Mwerani. Mimi niko hapa Gaboni kwa shughuli zangu mwenyewe binafsi ambazo nazifanya hapa Gaboni. Nilikuwa nimefika hapa Gaboni kwa mambo ya kibaharia. Sasa kwa bahati mbaya au naweza bahati nzuri, nikakuta kufika hapa nikakuta kuna mipango mizuri inaendelea ya kazi. Kwa hiyo nikaamua kaacha huko baharia, nikaamua kukaa hapa Gaboni. Ndio hivyo ilivyo. Sasa hapa nilikuwa nimekuja na meli, wakati nilipokuja na meli hapa ikabidi niteremke hapa. Nilikuja na jamaa yangu mmoja anaitwa Juma, ndio yeye nilikuja naye katika meli, akabidi aniache hapa. Hapa zaidi kwa sababu ni naweza kusema kwamba naijua Gabon tangu mwaka 1987, lakini sasa zaidi nimeanza kukaa hapa kuanzia mwaka 1992. Kwa sababu wakati nilivyokuja nikaondoka, alafu nikarudi tena mwaka 1992, ndio kwa nimekaa hapa Gabon mpaka leo hii sijarudi Tanzania. Kwa kweli hapa, kwa mfano kama kule kwetu sisi ni Watanzania ambao tuko kule nyumbani, hatupendelei kula vitu ambavyo vya kiovyo ovyo. Najua kwamba pengine kuna makabila ambao wanayokula, lakini inakuwa sio open kama hapa. Hapa utakuta nchi hii kuna vyakula ambavyo ukienda kwenye sehemu za masoko utakuta kuna vyakula, kuna nyoka, kuna kenge, kula vyote vyote vya ambavyo visivyoeleweka eleweka. Sasa ndio maana watu pengine wakati mnapokuja hapa mkapewa taarifa kwamba mkaambiwa, jamani, mkienda huko Gaboni msipende kula vyakula vya ovyo ovyo, mjaribu kula katika zile restaurant ambazo zinazoeleweka. Sasa kwa bahati nzuri kwamba mmekuja hapa, mmekutana na mtu ambaye ni Mtanzania mwenzenu kama mimi, nimejaribu kukuongozeni sehemu zile ambazo zilizokuwa za manufaa. No, vitu ambavyo vinavyoliwa kama kule kwetu sisi hatuli. Unakuta kama nyoka. Ukienda sokoni unaweza kumkuta nyoka ambaye kakaushwa, unalishwa, au pengine unaweza kukuta kenge, unamkuta ngedere au nyani wapo pale wamekaushwa wanauza. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya kawaida kwa wao kule. Kwa wao hawaoni aibu kitu kama hicho. Lakini sasa kwetu sisi ni kitu cha aibu sana ambacho tunachokiona. Unaona bwana? Ingawa ndio watu wengine wanakula, lakini hawezi kuuza hadharani sokoni. Unakwenda kwenye soko unakuta vitu kama hivyo. Inakuwa vigumu sana upande wetu.
Lakini inafikia gharama gani kununua labda nyoka kama mtu anataka kilo 1 ya nyoka?
No, kwa kila moja mwaka unauziwa pengine kwa inakuwa faranga kama 1500, 1200 mpaka 3000 kwa kilo moja inafika. Inategemea ule uzuri wa ile nyama yenyewe ya nyoka ambayo unaichukua. Kama ikiwa fresh ni 2500 kwa kilo moja. Lakini kama ikiwa zile ambazo zimekaushwa kaushwa zile zinashushwa bei kwa sababu wakati zinakuwa zimeshaharibika. Zimeshakaa muda mrefu katika mafriji. Ndio hivyo wanavyofanya jamaa. Vitu vingine mimi sielewi, kwa mfano upande wa elimu. Upande wa elimu sijui kwa sasa hivi kwa sababu nimeondoka muda mrefu nyumbani, lakini kwa hapa Gaboni ilivyo ni kwamba nini? Kwa mfano msichana akiwa amepata mimba, yuko shuleni, yuko form 1 au form 2 mpaka form 6 mpaka chuo kikuu, akiwa amepata mimba bado anazidi kuendelea na masomo. Akiendelea na masomo, ukifika wakati wake wa kujifungua anakwenda anajifungua, anakaa nyumbani baada ya miezi miwili. Akimaliza miezi miwili au miezi mitatu anarudi shule, anaendelea na masomo yake. Sasa ikiwa kwa bahati mbaya kwamba umefika wakati wa kujifungua, ndio wakati ule ambao yeye pengine ndo anafanya mtihani, basi ina maana kwamba kwa mwaka ule mzima ule masomo yake ya shule yote yamepotea. Inabidi kwamba akishajifungua anarudia tena darasa ile alilokuwa, kama alikuwa darasa la 10, kwa hiyo sasa inabidi arudie pale darasa la 10 tena, anaendelea. Sasa ikiwa ni mzinifu, anapenda sana zinaa, pengine mwanamke tena kuwa kila mwaka anazaa, sasa itakuwa kila mwaka yuko pale pale wakati wenzake wanaendelea na masomo. No.
Labda hapo sijakuelewa kidogo. Kwa Tanzania mwanafunzi akipata mimba ni matatizo kidogo, anaweza hata akafukuzwa shule au vitu kama hivi hapo, au yule alompa mimba akaingia kwenye matatizo. Kwa huku inakuwaje? Haifiki mahakamani, yaani inakuwaje?
Kwa huku wala hutofika mahakamani. Swala hilo huku linakuwa kwamba nini? Kwa mfano kama mtu amemtia mimba msichana, sasa wazee wake wanakuja wanakuuliza. Wanamuuliza yule msichana, ni nani aliyekutia mimba? Anasema fulani ndo kanitia mimba. Unaitwa, unaulizwa, bwana wewe bwana umekubali kwamba wewe bwana umemtia mimba, wewe bidada umemtia mimba? Ukisema ndio nimemkubali, basi hakuna matatizo hiyo. Sasa ukimkataa ndo pale kunakuwa na matatizo kati ya kifamilia yanakuja. Pengine wewe wazazi watakulazimisha, kwa nini umemharibu mtoto wetu na nini na nini. Sasa baada ya matatizo yakishatatuliwa, Unaendelea. Lakini tatizo zaidi inakuja kwa wazazi. Lakini kuna wazazi wengine hawapendi watoto wao watiliwe mimba bado wako shuleni. Sasa pale pengine ndio wanaweza kukuletea matatizo pale, kukusumbua, pengine kukupeleka mahakamani. Hilo ingawa swala ile halipo zaidi mahakamani, lakini kisheria ipo. Lakini wenyewe halifuatilii sana kimsingi. Lakini hata kupelekwa mahakamani ukikubali tu kwamba mimi nimemtia mimba basi hamna matatizo yote. Nimemtia mimba na nitalea mtoto. Hamna matatizo.
Yaani ukipelekwa mahakamani
Sasa ukipelekwa mahakamani ukikataa, sasa hapo ndio kwa sababu wale wazazi wanataka mtoto wao aendelee na masomo. Sasa hapo ndio mahakama pengine inaweza kukuchaji wakakwambia bwana utoe faini, lakini kukufunga hawezi wakakufunga. Mwisho wake tu watakwambia utoe faini. Au wakakulazimisha lakini kukupeleka jela hawezi kukupeleka jela. Hakuna mtoto anafungwa hapa kwa sababu ya kumtia mimba mtoto wa shule. Kwa sababu wao wanapenda sana kuzaa bado wangali vijana hapa Gabon.
kwa mtu nje ya vyakula, kuna vitu gani vingine ambavyo vinashangaza Gabon? Yaani mgeni atamfanya ashangae?
Hapa kwa mbali na chakula, kwa ni utamaduni wao tu. Unaona bwana, kwa sababu utamaduni ambao ulikuwa hapa Gaboni, vijana Gaboni wengi wao hawapendi kwanza kufanya kazi. Unaona, vijana wale ambao wafanya kazi hawapendi kazi. Wanapenda sema kulewa. Sasa kama ukiwa umetoka huko nyumbani umekuja hapa ukiwa sio mlevi, utaona ni mambo ya ajabu ajabu tu. Kuta kijana saa 12 asubuhi baa imeshafunguliwa mpaka jioni yuko baa analewa. Unaona bwana? Ndio hayo matatizo ya maajabu ajabu. Alafu hapo utamkuta pengine mwanamke akitaka kwenda kukodoa, kwenda kujisaidia, wala hatafuti mahali pa kwenda kujisaidia. Mahali popote pale anafungua tu suruali anajisaidia, anaondoka zake. Wala hajali kitu kama hicho. Unaona, kukojoa barabarani wao kwao ni jambo la kawaida, au mwanamke au mwanamume wao jambo la kawaida kwao. No, kwa nchi za Kifaransa nimekipenda kwa sababu kwa ujumla hapa Gabon ukikaa ni kwa upande wa usalama kidogo, wana usalama kidogo. Nchi yao ipo katika usalama kwa nchi. Kama ukiwa huna matatizo yote kwa hapa Gabon, hujafanya kosa lolote lile la kiserikali, kwa hiyo unaweza kukaa hapa muda wote bila kuwa na matatizo yote ambayo yatakayokufika. Lakini sasa sema ukipata kosa lile la jinai ambao wewe mwenyewe unajua kwamba kosa hili ni gumu zaidi, hapo ndio utaona kwa hivyo nchi ina serikali, ina ulinzi. Lakini kama ukiwa hukufanya kosa lolote lile, utajikuta kwamba upo huko hapa. Alafu hapa sasa mara nyingi hapa ni wageni wengi sana. Hapa nimefurahi kwa sababu wengi wao hapa ni wageni. Idadi kubwa ya wananchi hapa ni hawafiki hata milioni 1. Pengine wilaya mkoa wa Dar es Salaam tuna watu wengi zaidi, pengine hapa ni milioni 1 na Dar es Salaam pengine tuko karibu milioni 3 au milioni 4 Dar es Salaam peke yake. Sasa unaweza kuhesabu kama nchi nzima ya Gaboni ni sawa sawa kama ni wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa mara mwisho nilipotoka Tanzania mwaka 1992 ndio nimekuja hapa. Mpaka leo sijarudi tena Tanzania.
Unawasiliana nao, lakini
Nawasiliana nao kila siku na mpaka sasa hivi hapa ninao mawasiliano na ninazo picha kila siku, na nina mawasiliano na marafiki zangu wote na ndugu jamaa wote hapa ambao nawasiliana nao.
una mpango kurudi Tanzania siku moja kwenda kuishi?
Oh, wakati wote ile Mungu akinijalia, pengine kabla mwezi wa Ramadhani au kabla mwezi huu wa Ramadhani kumalizika huu, inshallah Mungu akinijalia nitakuwepo Tanzania. Najua vitu vyote ambavyo vile natumai yote ambayo ndio ambayo ulioniuliza yote ndio hayo ya kawaida hapa Gaboni, kwa sababu Gaboni hapa ni hayo hayo ambayo nilikueleza, ndio hayo ambayo yanafanyika hapa Gaboni, hamna matatizo chochote.
Ukiambiwa mshauri mgeni anayeingia Gabon vitu vitatu vya kuzingatia ni vya tahadhari, au mtu anayeingia Port Gentil mgeni.
No, mtu anaingia Port Gentil hapa mgeni ndio kitu cha kitahadhari, kwa sababu mimi tu kwanza nikimwona mgeni ndio kitu kama hicho kwanza namwambia kwamba bwana, ukifika hapa ujitahadhari kwamba vyakula vya hapa, unaona, alafu usalama wa hapa kwamba usijioneshe oneshe kwamba jamaa kwenda kufanya ule wendawazimu wako ambao unaona pengine wewe mgeni kama umetoka kule nyumbani, ule ujanja wa nyumbani nyumbani ule pengine wa kuvunja vunja maduka au kuvuta vuta mabange, kuvuta kuuza unga na nini, mambo yale kabisa usiyaingilie hapa. Kwa sababu ukiingia hapa ukikukamata basi umepotea hapa. Na hapo ukiwa mgeni hapo ukikamatwa tu ukishapelekwa jela huko wanakusahau moja kwa moja, wanakuona tu kwamba wewe mgeni, wenyewe wanaita étranger. Kama ukiwa étranger basi umeshapotea hapo.
Babu, wewe umeishi hapa muda mrefu hapa, kisiwa cha Port Gentil kina, yaani kuna Waswahili wangapi wanaoishi hapa ambao umekutana nao?
Hapa tu Port Gentil kwa mimi kwa wakati huu tupo Watanzania wawili tu.
Mmoja anaitwa Saleh Abdalla, ni mtu wa Mtwara, na mimi Hamisi Shabani niko hapa Port Gentil. Na sisi wote tuko hapa Port Gentil. Lakini kwa bahati nzuri kwamba huyu mwenzangu amkuwahi kukutana naye, yeye ni kazi zake ni za baharini baharini. Nafikiri kwa sasa hivi ameshakwenda baharini, ni diver. Lakini sasa akishuka huko akisikia kwamba Tanzania hapo alikuwepo hapa atasikitika sana. Lakini yeye yuko hapa, ameoa hapa na ana watoto, ana wajukuu vile vile. Umeona?